Bwana ni ngome yetu, linatuongoza kila uchao, linatuongoza kila uchao, linatupa nguvu kila wakati, linatupa nguvu kila wakati. Neno lake Bwana ni ngome yetu, neno lake Bwana ni ngome yetu, linatuongoza kila uchao, linatuongoza kila uchao, linatupa nguvu kila wakati, linatupa nguvu kila wakati. Neno.
Okay, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, Mfalme uishie milele, tunasogea mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani ndani ya mioyo yetu kwa matendo yako makuu ambayo umetutendea. Asante Bwana kwa sababu ya siku ya leo, umetukirimia neema yako na hata kutupa kipawa cha uhai siku hii. Mungu wetu, hatuchukulii kama kawaida, bali tunajua unatupenda zaidi. Mungu wetu wa rehema, tumekusanyika mahali hapa siku ya leo Mungu wetu, ili ya kwamba tuweze kufikia watu wako Bwana wetu wa mbinguni. Tunaomba uwe pamoja nasi. Neno ambalo tutakaosikia Mungu wetu, tunaomba liwe la manufaa katika maisha yetu Mungu wetu, na sifa zote zikurudie. Atakaye nena Bwana wetu wa mbinguni, amkabidhi mikononi mwako Mungu wetu wa rehema, ili anaponena Bwana anene mausia yako Mungu wetu. Asante Bwana, ni kwa sababu unatupenda na unatujali. Sisi hatustahili, lakini Bwana tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi, na tukiona tamati ya ibada hii Mungu wetu ya siku ya leo, hatutasahau kukuambia ni asanti. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen.
Amen. Karibu.
Tutaimba wimbo wa 374 ambao unasema nena nami Bwana Yesu. Nena nami Bwana Yesu, nami na watu ninene, kwa ulivyo nitafuta, nitafute na wengine.
Na nami Bwana Yesu, nami na watu niseme kwa nitafuta, nitafute na wengine, niongoze Bwana Yesu, niwe kiongozi tena,
Niongoze Bwana Yesu, niwe kiongozi tena, nilishe na niwalishe wenye njaa yako mana.
niwarishe wenye njaa yako,
Nipe nguvu nisimame juu ya mwamba wa heri, niwanyoshe mkono wapigao na bahari.
nipe nguvu nisimame juu ya mwamba wa heri, niwaonyeshe mkono wapigwao na bahari.
Nifundishe nitagaze, elimu nijuavyo, uvielekeze moyo yakafae ninenayo.
Fundishe nitazame ujuavyo, ukaelekeze moyo yakafae ninenayo.
Unistareheshe Bwana,
Unistareheshe Bwana,
niseme ya kuwatunza wahitajio kwa neno, pindi dhiki ikikaza, nijalie ujavyo, hata nijawe na wewe kwa mawazo na maneno na kazi, sifa upewe.
niseme ya kuwatunza wahitajio kwa neno, ikikaza, nijalie ujuavyo, hata nijawe na wewe kwa mawazo na maneno na kazi, sifa upewe.
Nitume nisiyefaa, upendavyo upendapo, raha yako niione, kwa enzi Bwana ujapo.
Nitume nisiyafaa, upendavyo upendapo, raha yako niione Bwana asifiwe.
Amen.
Neno lake Bwana ni ngome yetu. Neno lake Bwana ni ngome.
Bwana asifiwe. Ningetaka kuwasalimu nyote mnayonisikiza katika jina la Yesu.
Na niwaambie mimi ni mchungaji Anthony Maina Karoki, na Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu, na hata wakati huu naendelea nikimuita Bwana aweze kunishika mkono ili nitokee nikiwa mshindi. Bwana asifiwe. Ni matumaini yangu ya kuwa nyote mko wazima, mmelindwa na Bwana na mnaendelea vizuri. Kwa hivyo nataka kumshukuru Mungu kwa sababu yenu, na pia siwezi kusahau vile mmeendelea mkishikilia kanisa, na ni maombi yangu pia tuendelee hivyo hivyo na kushirikiana na kushikiliana sisi kwa sisi, kwa sababu you are because I am and I am because you are. Bwana asifiwe. Ningeomba tu tufungue vitabu vyetu katika somo letu la leo linalotoka katika Mwanzo 11 1 mpaka 9. Nehi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande ya mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Sinari. Wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na haya ya kujijengea mji, walikuwa na matofali baada ya mawe na lami baada ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara uliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoweza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalo kusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafurie usemi wao, ili wasisikilizane maneno ya wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huku waende usoni pa nchi yote. Wakaanza kujenga ule mji, wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Betheli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa dunia yote. Bwana asifiwe. Na tuombe. Baba na Mungu wetu, twaja mbele zako tukiomba utusaidie na utufungue masikio yetu ya nje na masikio yetu ya ndani, na hata na macho yetu ya nje na ya ndani, tuweze kusikiza kutoka kwako, ili neno hili liwe la faida katika maisha haya na ya furaha katika maisha yajayo. Anza nami na pia ufikie watu wako, tubariki zote kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana asifiwe. Mwanadamu alipoumbwa na Mungu, aliumbwa mtu ambaye ana ujuzi ama na uelefu kuliko wanyama wengine wote. Na uelefu wa mwanadamu mara nyingi unampotezaga. Mara nyingi uelefu wa mwanadamu unampoteza. Na tukisoma katika Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 5, utaona vile shetani alimwendea Hawa na kumwambia, si hivyo, tunda hili litawafanya muone, mfunguke macho na muwe na hekima. Na Hawa hata kama alijua Mungu alikuwa amekataa, alitamani kuwa na hekima na akatamani kuona mambo jinsi Mungu alivyokuwa akiyaona. Mwanadamu anahitaji uhuru, anahitaji independent kwa mambo yote. Na ndiposa hata mtoto ukimwambia usifanye hili, wakati unatoka utakuta amelitenda, kwa sababu anatafuta kuwa huru. Mwanadamu anatafuta kupata uhuru, na mara nyingi uhuru huu unamwangamiza. Mara nyingi uhuru mwanadamu anaopata unamwangamiza. Watu hawa wa Tower of Babel kwanza hawakuwa watu wa mchao Mungu, walikuwa watu ambao wana miungu zingine. Hawakuwa watu ambao wanamcha Mungu. Na hadithi yao inasema walikuwa wa Babiloni. Watu hawa walikuwa watu wa nchi ya Babiloni. Na nchi ya Babiloni inajulikana kwa kujenga minara, kwa sababu tumkumbuka hata Nebukadneza alijenga mnara mrefu sana na akaulisha akina Shadrach waweze kuinama. Kwa hivyo ni nchi inajulikana kwa kitu Kiingereza inaita civilization. Ilikuwa ni nchi imeendelea sana. Ilikuwa ni nchi imeendelea sana. Na tena walikuwa wakizungumza kwa lugha moja. Wakizungumza kwa lugha moja. Na kwa sababu ya lugha hiyo wakawa na umoja mkubwa ya kwamba wakijadili kitu wakubaliane, hakuna mmoja angeweza kurudi nyuma. Na ndiposa walipokutana wakasema wajenge mnara ambao utafika mbinguni. Kufika mbinguni si kusema ufike mbinguni, labda kwa sababu walikuwa wakijenga minara mikubwa, labda ifike pale kwa condensation limit, mahali mawingu inaanza kutengenezwa, si kufika kwa Mungu. Lakini walikuwa na huo ujuzi, walianza wenyewe, wakawacha mawe labda kwa sababu ni nzito, wakatengeneza matofali, wakajitengenezea matofali, kitu ambaye unaweza kuinua mbili na uende ujenge naye. Kwa hivyo walikuwa watu ambao kimawazo wako mbele, na wakatumia lami baada ya kutumia simiti, wakatumia lami baada ya kutumia simiti. Na kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Ni kwa sababu walikuwa wanataka kujenga jina. Wanasema na tufanye hivi ili tujijengee jina, so that they may have a name, na wajijengee mji. Na hawakuwa wakimuogopa Mungu, hawakuwa wakimweka Mungu mahali hata kidogo. Waliona maendeleo ile wamepata ni yao, ni ya bidii zao, si ya baraka za Mungu, ni yao. Maendeleo wakaona ni yao. Kwa hivyo hakuna mahali walimshirikisha Mungu. Naye Mungu akiwa mbinguni alipotazama akaona hawa watu nao wameendelea sana, ndio akashuka na akatenganisha lugha zao, akazungumza lugha tofauti. Si kuogopa, aliogopa ili wasifike mbinguni, la hasha, lakini aliona wakiendelea hivyo Wataendelea kumdunisha, wataendelea wakiona kama hayuko, wataendelea na kujisifu, na labda jambo hili lingeleta madhara kubwa katika maisha yao. Je, leo sisi kama walimwengu tumejenga Tower of Babel, tumejenga mnara, tumeanza kujisifu. Juzi mfalme mmoja akasema anataka nchi yake irudi kwa ukuu wake, kwa ukuu wake, sio ukuu wa Mungu, ukuu wake. Labda Mungu ameona pesa zetu, fedha zetu, ujuzi wetu wa kivita, wa kipesa, wa mazungumzo imekuwa ni mnara wa kumdunisha. Imekuwa utajiri wetu unatufanya tumsahau Mungu. Imekuwa masomo yetu inatufanya tumsahau Mungu. Na labda lugha zetu zikatutanganyikana. Saa hii kila mtu na kila nchi inasema tunatafuta dawa ya corona. Kila nchi, hakuna ile inataka kuongozwa na mwingine. Tumeweza. Sasa tunaanza kusema Kenya inatafuta dawa, Uganda inatafuta dawa, Tanzania inatafuta dawa, Amerika inatafuta dawa. Kila taifa tumekuwa ni kama tulikuwa kwa mnara wa Babeli, lakini sasa ile mwendo wa kwenda pamoja umekuwa sasa ni kitu kingine, na kila mtu anafikiria vile atasaidia watu wake, watu wake, watu wake, watu wake. Mnara wa Babeli. Walipofikiria wamefaulu sana, lugha zao zikatofautiana, kwa sababu hawakujua ile hekima inatoka kwa Mungu. Hawakujua ile mambo waliokuwa wakifanya ni baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo wakajitukuza wao. Probably the world has been doing like these Babylonians who wanted to build a name for themselves, excluding God. Today, we have countries like China who are working day and night to build a name for themselves. We have a country like America, the United States, who are doing all that they can so that they can remain as a superpower. But nowhere, nowhere they are saying if it is the will of God. Even countries, even like Kenya and other parts of the world, in most of the times, we want to be seen as the well of unity, the well of love in Africa. And we forget what the Bible tells us, that Jesus is love. God is love. And we think or we assume that that love does not originate from God. It is originates from our mortal bodies, which is wrong. Which is wrong. Our love, our unity must originate from God Himself. From God Himself. If we read in the book of Acts, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 10 10 mstari wa 35, mstari wa 35 mpaka 45 na 8. Matendo ya Mitume from verse number 35 to verse number 48, na nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli, akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likaanzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huku akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo haya yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa mtu, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu. Ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubirie watu na ushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Huyo nabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Petero alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno, na wale waliotahiriwa na wasiotahiriwa. Na waliotahiriwa wakashangaa sana watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kuadhimisha Mungu. Ndipo Paulo akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe? Watu walipokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi. Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadhaa pamoja nao. Bwana asifiwe. Mungu hana ubaguzi, kwa sababu kwa Wayunani au kwa Wayahudi waliomwamini aliwapa Roho Mtakatifu, na wakaanza kunena kwa lugha tofauti tofauti.
Na wale watu waliokuweko wakaanza kuulizana, na nini ni hii? Hawa watu si Wayahudi na si mimi ni Mhindi, kwa nini nasikia wakinena Kihindi? Hawa watu si Wayahudi na mimi Mtiriano, kwa nini nasikia wakiongea na lugha ya mama? Kwa sababu Mungu hana ubaguzi. Na wakati Petero alikuwa anazungumza, Roho wa Mungu yule aliwashukia wale, akashuka kwa wale Wayunani ambao hawakuwa wakitahiri, lakini walimwamini Mungu. Walimwamini Mungu, akashuka. Na mwisho akawaamuru waende wakahubiri, wakahubiri neno la Kristo na uzima unaotokana na kumwamini. Wapendwa, kama taifa, kama familia, kama wanabiashara, kama walimu, kama wake, kama wanaume, kama watoto na kama kanisa, kama hatutajenga msingi wetu kwa Mungu, kwa kumwamini, kuna uwezekano mkubwa wa kazi zetu kuangamia, wa kazi zetu kuangamia. Miaka ya zamani tunaposoma Biblia inatuambia Babiloni na watu walikuwa wa Syria walikuwa na nguvu sana, lakini kazi zao za dhamana, kazi zao za gharama kuu ziliangamia, ziliangamia. Lakini manabii wale walikuwa huku wakifanya kazi za Mungu, hata wakati huu tunasoma mambo ya ushindi wao, na ndiposa leo niko kwa sababu ya kazi hiyo ya manabii waliotabiri ya kuwa Yesu atakuja kuokoa ulimwengu, na mimi kama mmoja wa ulimwengu akaniokoa na akanipa uwezo na Roho wake Mtakatifu wa kuweza kuhubiri neno hili. Kwa hivyo ningewasihi wapendwa, tumpende Kristo, tumshirikishe Mungu katika ndoa zetu, tumshirikishe Mungu katika maendeleo yetu, tumshirikishe Mungu hata katika shida za taifa. Tushirikishe Mungu katika mahali pote, maana atatushindania. Lakini wakati tunajigamba sisi, tukiona kama ni sisi na nguvu zetu, siku moja tunaweza kujikuta tumeangamia. Siku moja tunaweza kuishi bila kukumbukwa kwa mambo mazuri, tuwe tukikumbukwa kama Pilato ambaye tunasema Yesu Kristo alisulubishwa wakati wake. Tuwe tukikumbukwa kwa mambo yale hayamshirikishi Mungu. Tuwe tukikumbukwa kwa mambo yale hayawezi kuleta umoja. Tuwe tukikumbukwa kwa mambo yale hayawezi kuleta amani. Lakini tukikaa ndani ya Mungu na tukubali kutawalwa naye, watu wa Babiloni wakati huu watawa Babeli walitafuta uhuru wao, walitafuta uhuru wao, wakaona nguvu zao, wakaona uwezo wao wa kifedha, lakini mwisho lugha zao zikabadilikana. Hawa na Adamu katika pale mlango wa 3, tukisoma hiyo yote mlango wa 3 utaona Mungu alikuwa anawatembelea, walikuwa na ushirika na Mungu, lakini walipotaka uhuru ni kama hawakujua uhuru ukija Ushirika wao na Mungu hautaendelea kwa sababu ulikuwako, kwa sababu they depended on God. Na kwa hivyo walipoacha ile ushirika, ile spirituality walikuwa nayo ikaisha. Kumbe spirituality inakujaga wakati tuna Mungu. Na ndiposa ile kitu waliona ya kwanza, walipojiangalia waliona uchi wao, aibu. Kutotembea na Mungu utaleta aibu. Kufikiria tuwe huru ni kumweka Mungu kando. Wakipendwa, tumshirikishe Mungu kama taifa, tumshirikishe Mungu kama jamii, tumshirikishe Mungu kama wanabiashara, tumshirikishe Mungu katika maendeleo yote tunayoyafanya, naye Roho wake atatumiminia na atatutawala na tutapata ufanisi mkubwa wa kiroho, wa kimali, wa kisiasa na wa kimataifa. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana asifiwe. Tumefika mwisho wa ibada yetu, lakini wacheni tuombe. Baba na Mungu wetu, twatubu kweli mahali popote umetukuta tukijiamini wenyewe instead ya kukuamini wewe. Twatubu kweli Bwana, mahali umeona tukisema ni uwezo wetu bila kukumbuka ya kwamba ni wewe umetupa uhai. Twatubu kweli Baba, mahali tunapoona bidii zetu instead ya kukuona wewe, na twakuomba utusamehe. Uje Bwana, utie Roho wako Mtakatifu katika kanisa hili, boma yote, kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho, maana watujua vizuri. Na hivyo hivyo umiminie viongozi wetu wa taifa, wa kaunti, wa makanisa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kuenenda na kuhubiri neno lako hili, especially wakati tunapofika Jumapili ya umishoni, wakati Roho Mtakatifu alishuka Jumapili ya umishoni, ututie nguvu ya umishoni Bwana, ututie nguvu ya kutembea, ututie nguvu ya kufunza watu wako kukuamini na kukupenda, na walio na shida utusaidie tuweze kuwasaidia, kwa sababu sote ni watu wako. Fedha na dhahabu ni mali yako Bwana. Twashukuru sana, twasema wafaa, twasema wastahili. Na Bwana, watu wetu mahali popote walipo uwabariki, na kama kuna ugonjwa wanaoumwa katika kanisa hili, na wakumbuka sasa, Roho wako Mtakatifu aenende akawaponye, kama vile wewe Yesu Kristo ulivyokuwa hapa ulimwenguni, ulitembea ukifanya muujiza. Waponye Bwana, na wanaopitia njaa na shida zingine, Bwana kutana na shida zao mahali walipo, especially ukimkumbuka Baba Jiriga ambaye ni mgonjwa wakati huu, twamwinua kwako Bwana, maana wamjua, ili uweze kumpa afueni na kumponya, na wengine wote. Bwana, ponya mioyo, ponya roho, ponya mawazo, ponya taifa, maana tuomba Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi zote sasa na hata milele.
Neno lake Bwana ni ngome yetu, linatuongoza kila uchao, Linatuongoza kila uchao, linatupa nguvu kila wakati, linatupa nguvu kila